Karibu mtazamaji wa EATV katika dondoo za michezo, tukupitishe viwanjani kwa yale yaliyojiri leo, ikiwa ni Machi 21 mwaka 2022. Mimi ni Van underscore Msumi. Klabu ya Simba imeshuka mpaka nafasi ya tatu wa msimamo wa kundi D wa kombe ya shirikisho barani Afrika baada ya kupokea kichapo cha magoli 3-0, huku mlinda mlango Aishi Manula akiokoa mikwaju miwili ya penalti kutoka kwa klabu ya ASEC Mimosas ya Ivory Coast kwenye mchezo uliochezwa mjini Cotonou nchini Benin. Matumaini pekee kwa Simba kufuzu hatua ya robo fainali ni kushinda kwenye mchezo wake wa mwisho dhidi ya US Gendarmerie utakaopigwa Aprili mosi kwenye uwanja Benjamin Mkapa. Ilhali matokeo mengine kwenye kundi hilo, klabu ya US Gendarmerie walilazimishwa sare ya magoli 2-2 dhidi ya RS Berkane. Timu ya taifa ya Jamhuri ya Afrika ya Kati wamewasili leo alfajiri kwa ajili ya michezo miwili ya kirafiki dhidi ya timu za taifa za Tanzania, Taifa Stars, pamoja na Sudan mnamo Machi 23 na 26 itakayochezwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, ikiwa ni michezo ya kirafiki iliyopo kwenye kalenda ya FIFA, huku michezo hiyo kwa Stars ikitumika kujiandaa na michezo ya kufuzu kwa ajili ya michuano ya CHAN na AFCON kwa mwaka 2023. Kabla ya kuendelea kupitisha viwanjani, kwanza tutoe jibu la swali letu la Ijumaa lililouliza ni klabu gani bingwa mtetezi wa michuano ya kombe ya shirikisho barani Afrika na inatoka nchi gani? Jibu ni kwamba klabu ya Raja Casablanca ya Morocco ilitwaa ubingwa wa kombe ya shirikisho msimu wa mwaka 2020-2021 baada ya kuifunga klabu ya JS Kabylie kwa kichapo cha magoli 2-1. Na sasa tuchangamshe tena akili kwenye kwizi yetu ya leo inayouliza klabu ya Chelsea the Blues imetwaa mara ngapi kombe la ligi ya mabingwa barani Ulaya, UEFA Champions League? Majibu ya swali hili utayapata kesho kwenye dondoo. Tuendelee na dondoo kimataifa. Nyota wa tenis Marekani Taylor Fritz ametoa ubingwa wa Indian Wells baada ya kumfunga Mhispania Rafael Nadal kwa seti 6-3, 7-6 na 7-5, huku ukiwa ni mchezo wake wa kwanza kwa Nadal kupoteza kwenye michezo 21 aliyoicheza msimu huu wa mwaka 2022. Fritz anakuwa Marekani wa kwanza kutoa taji hilo tangu mara ya mwisho kwa Andre Agassi kutoa mwaka 2001, ila hali upande wa wanawake Mpoland Iga Swiatek alimfunga Mgiriki Maria Sakkari kwa seti 2-0, yani 6-4 6-1 na kubeba taji hilo kwa upande wa wanawake. Klabu ya Real Madrid Los Blancos imekubali kichapo nyumbani cha magoli 4-0 kutoka kwa FC Barcelona kwenye mchezo wa El Clasico uliochezwa kwenye dimba la Santiago Bernabeu, huku magoli ya Barca yakifungwa na Mgaboni Pierre-Emerick Aubameyang alifunga magoli mawili huku mengine yakifungwa na Ronald Araujo pamoja na Ferran Torres. Huu unakuwa mchezo wa 12 mfululizo kushinda kwa FC Barcelona chini ya kocha Xavi Hernandez tangia Disemba 2021, huku wakizidiwa alama 12 na Los Blancos walio kileleni wa msimamo wa La Liga Santander, huku michezo 9 ikisalia kumalizika kwa msimu huu wa ligi kuu ya soka nchini Hispania maarufu kama La Liga Santander. Na sasa tugeukie upande wa touchline ambapo mchambuzi wetu anatupa mchanganuo kuhusu NBA.
Ligi ya kikapu nchini Marekani iliendelea tena wikendi hii. Stori kubwa imebaki kwa LeBron James ambaye timu yake Lakers ilifungwa kwa alama 127 kwa 119 dhidi ya Washington Wizards, lakini yeye peke yake alifunga alama 36 na kuwa game leader. Hizo alama zimemfanya afikishe alama 36,967 na kuweka rekodi ya kuwa mfungaji wa pili kwenye historia ya ligi ya kikapu nchini Marekani, NBA. Kwa sasa anamfukuzia Abdul Kareem Jabbar ambaye ana alama 38,000 na zaidi. Tusubiri tuone kama LeBron James ataweza kuvunja hiyo rekodi ambayo ni takriban misimu mitatu mbele ndio anaweza akaifikia, au afanye surprise ya kufunga alama nyingi, nyingi zaidi ndani ya misimu miwili. LeBron James, GOAT of all time.
Kwa leo tulokusogezeni hayo tu, nifuate Instagram kwa jina la Van_Msumi. Usikose kutazama dondo hizi za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa, muda na wakati kama wa leo. Pia tufate kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la EastAfricaTV.